Ulivyonikuta mimi nimelewa, ukaona hapa mimi ndio njia ya kutoroka kuondoka, si ndio? Ulikuwa unakata mimi wallahi, yule mwanamke simjue, sijue nini. Leo nimekukuta wapi wewe na mimi aliyekuwa na akili nani?
Wewe hapo.
Sasa ndio nimekufuata. Unafiki wako nishaugundua sasa hivi, uniambie chochote.
Nimejikuta tu nimekuja, mimi sielewi yani, sijui nimerogwa, sijui nimefanywa kitu gani, hata sijielewi yani. Yaani sijielewi kabisa yani.
Nikikwambia kule nyumbani, mimi mwanamke yule nimemwacha, sijui nini, nikasema huyu mimi ananiona mimi poyoyo, sina akili.
Una hatari sana mtoto.
Hamna bwana, hivyo ni vitu vidogo sana.
Nimekupa nauli, lakini ile pesa nyingine nitakuingizia kwenye simu. Si unajua sina mbambamba kwenye masuala ya pesa, nimenyooka.
Kweli?
Yeah.
Ndio maana nakupenda babe.
Nashukuru kwa sababu unajua iti nikwambie tu kweli. Mimi hizi sio shida zangu. Mimi professional pilot. Kabla sijaondoka naingiziwa kibunda. Na siingiziwi 200,000, si 50,000, sisi milioni 70, 60 kuendelea. Kwa hiyo hizi 300,000, 400,000 kwangu ni kawaida.
Mbona unalipa hela nyingi hivyo?
Lakini iti nataka unisaidie kitu kimoja. Mimi nina rafiki yangu ambaye unajua kwenye ndege unatakiwa muwe pilot yao wawili. Kuna pilot mkuu na pilot msaidizi. Yule ni kijana wangu.
So, kwa wewe ndo mkubwa.
Kwa hiyo hana mwanamke. Kwa hiyo nilikuwa natamani kama una rafiki yako mzuri ambaye amesimama kama wewe, nimweke rafiki yangu.
Oh. Lakini hilo jambo ni gumu kidogo kwa upande wangu unajua.
Iti, come on.
Kweli.
Usiniangushe. Yaani kwa uzuri wako na ustadi wako na macho yako yalivyokuwa mazuri, huwezi kukosa rafiki aliyekuwa bora na uzuri kama wako.
Kwa hili swala uloniambia kiukweli babe, ni gumu kidogo lakini nitajitahidi. Kwa sababu kumfuata mtu direct kumwambia ni ngumu.
Ila kama unamkosesha rafiki yako pesa sawa, kwa sababu sisi pesa hizi ndogo ndogo sio shida zetu.
Basi itakuwa vizuri maana unanifanya nifurahi.
Kweli. Kwa sababu usione tumekuja tu guest, kwa sababu na site ambayo haijaisha. Kwa hiyo siwezi kukupeleka kwenye nyumba zangu tofauti tofauti. Kuna time itafika, nitakupeleka utazijua baadhi ya nyumba zangu, ila kwa sasa hivi acha tuanzie tu guest, sawa?
Kweli babe. Kweli kabisa.
Yes.
Basi sawa, haina shida.
Jamani mtoto wewe. Nakupenda sana.
Penda pia.
Basi mimi naomba nikuache kwa sababu natakiwa saa 2 usiku, yani hii jioni natakiwa nisafiri.
Jamani, kumbe una safari?
Kuna waziri mkuu anasafiri, anaenda huko Denmark. Kwa hiyo lazima mimi ndo nikawe rubani.
Basi nikutakie safari njema kipenzi changu.
Okay, nitakucall.
Sawa.
Love you.
Love you too.
Okay, bye.
Dada, samani. Samani. Kama utojali, tunaweza kuzungumza kidogo mimi na wewe? Yaani tutomboke mimi na wewe, samani lakini kwa hilo.
Nakusikiliza, ongea.
Asante sana, asante. Asante kwa kunipatia muda wako. Kiukweli kabisa, wewe mwanamke mrembo sana. Tena umeumbika. Uko pie kabisa. Hongera kwa hilo.
Asante.
Okay, anyway. Lakini si mbaya kama ungenipatia namba yako ya simu tuweze kuwasiliana mimi na wewe kwa simu.
Ila usinitafute kama unitafuta.
Sawa.
Sala kobatela Zubeda. Mais osali erreur makasi. Olibere akende kobika na kati ya monde oyo ya bato. Sikoyoka. Nalingi kosala yo mabe te. Sala tout possible. Nataka nimuone Zubeda.
Samahani mkuu, ukweli nimekosea sana, lakini nitafanya iwezekanavyo, nitamrejesha katika hii dunia. Lakini
Lakini nini? Nimeshakwambia. Na sitaki kupoteza muda. Nenda kamleti.
Mjomba Anspopa Munyama ensa mwa kijiji.
Mjomba.
Aya, mbona unataka kunipita?
Mambo ni mengi sana mjomba wangu. Ila samahani sana kwa hilo.
Na wewe unajua mimi mjomba wako natakiwa saizi unisaidie hata kulima.
Mjomba, unajua ni kweli kabisa. Nimekutana na kitu ambacho kimenipa faraja sana kwenye moyo wangu. Na ndio maana unaona nina furaha kubwa sana siku ya leo.
Hebu nipe kwanza kwa kitu. Kitu gani mjomba wangu?
Unajua wakati niko njiani kuna binti mmoja nimekutana naye hapo mtaani. Ni binti fulani hivi ambaye ni mrembo sana. Kazuri, kanavutia sana. Huwezi amini. Kwa hiyo amenifurahisha nafsi yangu. Nimefurahi sana.
Sasa kingine cha kushangaza sasa. Sioni.
Uoni nini?
Sioni.
Uoni nini?
Sioni kitu, sioni.
Wapi?
Huku mbele.
Mbele.
Eh.
Na inavyoonekana huyu binti atakuwa anatoka kwenye familia ya mzee Mwaliko bila shaka.
Mjomba, ukisikia kibode ndo mimi. Mimi ndo halwatani kwenye kijiji hiki. Sasa unaponiambia si kuna mzee Mwaliko pale, kuna demu si nani pale? Mimi watoto wa mzee Mwaliko wote mimi nawafahamu mzee. Wote nawafahamu. Pale kuna ngoja. Pale kuna sikujua. Kuna Mwamvita. Umeona eh? Kuna yule Kumbuka. Sasa mjomba ni nani pale labda ambao wewe umezuzuka naye? Na binti wenyewe pale vichafu vichafu tu mjomba.
Ni kweli unazungumza, ni kweli kabisa, lakini bado na imani kabisa huyu binti atakuwa mwenye upande huo mzee Mwaliko bila shaka. Na nikwambie tu ukweli, nimempenda sana na lengo langu sio kumchezea. Yaani ikiwezekana nimsogeze kwangu, nimuoe, nifunge naye ndoa, maisha yaendelee, kwa sababu nimetokea kumkubali sana. Huwezi amini, niko serious kwa hilo.
Sasa mjomba, mimi naomba uwe makini sana mjomba wangu. Angalia sana na mabinti au binti yoyote ambayo unataka wewe kumuoa. Dunia sasa hivi imeharibika sana. Mimi naona hakuna binti yoyote ambayo kwa mimi atanisumbua. Ndio maana mimi nahangaika tu na kilimo. Kwa hiyo kuwa makini mjomba wangu.
Sasa mjomba wangu.
Sawa eh? Haya.
Nini hiki? Nyumba imetumia milioni 600 hii. Sijui Watanzania mkoje, sijui. Mimi hapo unavyoniona nimeomba ruksa ya siku 2 tu. Ngoma itakiwa iondoke Sweden sasa hivi ninapozungumza na wewe. Nakuja kuangalia nyumba yangu, at least niwalete rafiki zangu. Nyumba iko hivi. I'm sorry. None of business. Unaitwa nani?
Naitwa Asmini.
Asmin. My God. Haya majina nimezoea kuyaona Mauritius, Bana Bafana, Brazil, Croatia. Ni majina ambayo hata nikisafiri na watu wangu huwa najisikia raha kwa sababu nakutana na watu wa design hiyo. By professional I'm a pilot. Ni watu ambao tunazunguka karibuni na hii dunia yote. Sio Congo, Burundi, Mauritius, Bana Bafana, Brazil, Amerika Kusini, Amerika ya Kati, Sinza, Mbagala na sehemu zote alkadhalika. Kote huwa nazunguka. Na kwa sababu ni msafirishaji maarufu, ni mtu ambaye mwenye CV kubwa. Hapa katikati nilikuwa kidogo nacheza na wabunge, mawaziri, Yaani hawa watu wanaocheza cheza na serikali, mimi ni mtu ambaye niko nao karibu sana. Na usinione maeneo haya ukadhani nimekuja kuangalia nyumba tu. Hii imetokea kama sehemu ya kutokea tu, nikasema nije niangalie site yangu. Ni site inaweza kuwa 16 sasa hivi. Kwa hiyo baada ya kufika hapa, kwa sababu nina mwaliko na mbunge wa maeneo haya huyu Mheshimiwa Jerry Silaa, nikasema nipite site yangu niangalie, lakini bahati nzuri naonana na mtu mzuri kama wewe, mrembo like that, mwanamke kama wewe, nimeonana na wewe China mara moja tu. Sasa nisizungumze sana nikawa mzungumzaji kwa sababu kikao kinachelewa. Leo nimeahidiwa kupata dinners. Nikakuona nikaona kuna vitu vyangu fulani hivi vinapatikana hapa. Eh? Sasa nikitoka na wewe tukaenda tukapata dinner pale kwa mheshimiwa, mimi nahisi nitakuwa sehemu sahihi sana na kujiweka katika nyadhifa nyingine, hata kazini kidogo watazidi kuniongeza. Ah? Unaweza kunisaidia namba yako eh? Hii ni namba ya nyumbani, muda wote unaweza ukanisaidia namba yako. Hivi. Yani light kama sasa ningekuwa nimeoa, at least hata mwanamke wangu ndo angekuwa anasimamia hapa, anaangalia haya maisha vizuri.
Okay, hii hapa.
Okay. Hakuna shida. Hii na flash muda sio mrefu, sawa? Okay. Usijali. Na pia naomba unisamehe sana kwa kuchukua muda wako. Unajua sijazoea kufanya kazi na Watanzania. Watanzania ndio watu ambao wananirostisha kwenye maisha yangu. Na ndio mara yangu ya kwanza. Unajua nimezoea kufanya kazi na watu wengi. Wa China ndio sana sana wa China. Nyumba yangu ya kwanza wametengeneza kwa bilioni 3.5. Hiyo ndio nyumba ambayo mpaka leo Mama Samia alikaa akaniambia, mwanangu kuwa uyaone. Kweli nimeona. Sasa hivi hichi kitu gani ambacho amekiweka hapa? Usikupotezee muda. Nitakucheki jioni. Nitakupigia nahisi nikiwa natoka kwenye kikao saa 12, sawa? Okay. Halo. Naomba uje tumalizane. Uje tumalizane. Shughuli mimi na wewe itakuwa imekwisha. Uje tumalizane. Mkandarasi bora nikatafute China huko. Mshenzi wewe. Umeweka kitu gani huko? Eh?
Papa, hivyo kweli papa ni wa kunifanyia hivi? Papa wewe ni wa kunikataa kweli? Papa wewe ni wa kukataa mimba yako? Sikutegemea papa kama leo ungekataa mimba yako.
Una mimba? Una mimba? Msela. Muuni. Mimba. Nikutolee jagi geto, sio? Unijazie mimba yako kwenye jagi. Nani yukwambia kuna muuni ambaye unanifurahisha? Neli, unanifurahisha. Umepotea kozi Neli. Umepotea kozi Neli. Kwanza potea. Potea. Nitakushaya wewe napotea, amba, potea, potea, potea. Potea, potea Neli, potea. Potea.
Neli. Kumbe huyu jamaa ndo amekutia hiyo mimba, alafu leo hii anaikataa, si ndio?
Ndio.
Sikia mwanangu. Hii ni vita ambayo umeanzisha. Lazima tuicheze kati yangu mimi na wewe. Lazima. You know what I'm saying, what I'm talking about.
Mwarabu. Maji maji fulani hivi. Unanitisha. Unanitisha. Mpaka kuku wananijua, sio ardhi tu, ukiacha na raia wanaonizunguka. Mpaka kuku wananijua mimi ni nani. Papa. Potea. Potea. Potea.
Twende.
Potea. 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 Twende. Sikia Neli. Mimi naishia hapa. Maana kuna sehemu naelekea, alafu hiyo sehemu ni muhimu sana kwenda. Kwa cha msingi we nenda nyumbani, tutatenga muda mzuri tutaongea mimi na wewe. Sawa dadangu?
Sawa kaka, nimekuelewa. Lakini kaka, mbona kama hauko sawa? Kwani kuna shida yoyote?
Dadangu, mimi niko sawa kabisa. Yaani niko poa kabisa. Kuhusu mimi wala usijali.
Mimi ni dada yako, unaweza ukaniambia nikakusaidia.
Kuwa na amani. Mungu atabariki. Sawa?
Aya, sawa.
Makumbato ibologelo lilombe panchonyo mwiko. Ansi, unaonekana una matatizo mengi sana.
Kwanza umenijua jina langu. Na wewe ni nani?
Ninaona huu sio wakati wa kujuana jina. Huu ni wakati wa wewe. Ukipata nafasi itafute, nitakusaidia. Kado.
Ansi mhangaikaji.
Niambie ndugu yangu.
Ah, safi. Vipi?
Niko poa kabisa ndugu yangu.
Vipi? Mishemishe zako unaendelea kama kawaida?
Zile biashara zangu bado naendelea, lakini kidogo tu sometimes singu unayumba, unakaa sawa hivyo hivyo tu, lakini napambana na maisha kibishibishi ndugu yangu.
Maisha sasa hivi ni kuhangaika.
Kabisa kabisa. Samahani. Huyu binti anapita hapo unamjua?
Ah, yule. Namfahamu.
Anakaa wapi?
Anakaa hapo nyuma hapo kwa mzee Mwaliko. Sio mbali na hapa.
Si mbali na hapa.
Sio mbali na hapa kabisa.
Sawa, nashukuru, asante.
Lakini kwema.
Kwema ndugu yangu, kwema, kwema.
Mjomba, ukisikia kibode ndo mimi. Mimi ndo halwatani kwenye kijiji hiki. Sasa unaponiambia si kuna mzee Mwaliko pale, kuna demu si nani pale? Mimi watoto wa mzee Mwaliko wote mimi nawafahamu mzee. Wote nawafahamu. Pale kuna ngoja. Pale kuna Sikujua. Kuna Mwamvita. Umeona? Kuna yule Kumbuka. Sasa mjomba ni nani pale labda ambao wewe umezuzuka naye? Na binti wenyewe pale vichafu vichafu tu mjomba.
Ni kweli unazungumza, ni kweli kabisa, lakini bado na imani kabisa huyu binti atakuwa mwenye upande huo wa mzee Mwaliko bila shaka. Na nikwambie tu ukweli, nimempenda sana na lengo langu sio kumchezea. Yaani ikiwezekana nimsogeze kwangu, nimuoe, nifunge naye ndoa, maisha yaendelee, kwa sababu nimetaka kumkubali sana. Huwezi amini, niko serious kwa hilo.
Mzee Mwaliko. Baba.
Mzee Mwaliko. Odi. Mzee